Aise, Arusha kwa sifa. Peoples! Peoples! Hakuna mpaka kikieleweka, CCM out. Makamanda, mimi nimefika hapa kwa kazi ndogo sana. Leo tunao magwiji wa uhutubiaji wakubwa, tusiwaibie muda wao, lakini nimekuja kusimama hapa kama ishara ya umoja na ushikamano ndani ya chama chetu. Na zile propaganda amegawanyika, si wamoja, tupa kule. Mwenzangu mmoja amepita, uchaguzi uliisha, wakulia tulilia, lakini hata msiba mwisho matanga siku 3. Kweli si kweli? Kwa tuko hapa kuonesha kazi ya chama hiki, kusudi lake ni ukombozi wa nchi hii, na ukombozi bado hajafanyaje? Kwa hiyo tafsiri yake wote, baada ya mambo yetu tunasimama pamoja, tunachukua mwelekeo mmoja, na majenerali wetu wanatuongoza vita, sisi majenerali wao tunawasimamia nyuma kuhakikisha vita hii wanaishinda. Na mimi ningetoa mfano kidogo, hebu kamanda mmoja aje hapo, mmoja kamanda mwenye suti, naam, tena wewe ndo mwenyewe, mwingine aje mwenye suti suti, ili nitoe mfano kama Warema ueleweke. Sawa. Mwingine yuko wapi? Mwenye suti suti kidogo. Naam. Sasa iko hivi, mfano mdogo. Mnajua uapishwaji wa rais, si ndio eh? Rais yule anayemaliza muda wake, mimi mlinzi nakuja naye mgongoni, maana yake bado rais, si ndio? Tunapanda hapa juu na tunaapisha marais. Anakuja rais huyu bado hajaapishwa, si ndio? Lakini kipindi anaapishwa mimi niko wa huyu wa zamani. Huyu akimaliza kuapishwa, mimi jenerali mlinzi wa rais namwacha huyu na mlinda huyu. Huyu anateremka chini, sio rais, ni mstaafu. Ila huyu sasa mpya alikuja bila ulinzi, anabaki na ulinzi kwa sababu huyu ndo rais. Mnalielewaje tukio hilo maana yake? Tafsiri yake hata kidini, askofu yupo atanisahihisha. Majenerali na walinzi wanalinda dhumuni, sio mtu. Tunachokilinda ni dhumuni, sio mtu. Dhumuni la urais linakuwa kwa huyu ambaye ni rais. Yule ambaye amemaliza muda wake, dhumuni lake limeisha, amesaidia, ametupeleka sehemu, akija huyu tunamtii. Kwa hiyo sisi majenerali tukiwa na kiongozi mpya tunamsaluti kiongozi mpya, sio usaliti. Ndio maana yule mlinzi wa rais Aida de Kempo akishifti kwenda kwa rais mwingine, hatusemi huyu ni msaliti. Ameendelea kulinda dhumuni la kwamba rais huyu awe salama na hakikishe nchi inakuwa salama. Kwa hiyo na sisi majenerali, wajumbe wa kamati kuu, wenye viti wa kanda, tulikuwa na upande, tulimuunga ndugu yetu, baba yetu, mzazi wetu Freeman Mbowe, lakini sasa hivi si mwenyekiti, tuna viongozi wengine, tunawalinda na kuwaunga viongozi wapo wapya mkono bega kwa bega na kuhakikisha nchi hii inakombolewa, tunaitoa mikononi mwa CCM. Hapo imekaaje Arusha? Hapo imekaaje Arusha? Mmenielewa eh? Kwa hiyo kusudi la mapambano haya ni kulinda dhumuni, na nimalizie kidogo niwaambie, mkitaka kujua ninachokiongea kipo sawasawa. Mapambano baada ya kumpata kiongozi mpya tu, hata adui yetu ameshifti, apigi tena pale kwa kiongozi wa zamani, anapiga kwa kiongozi mpya. Na kiongozi mpya tunapoongea yuko wapi? Yuko wapi? Sasa hivi hampeleki jela yule mstaafu, huyu aliyebeba dhumuni la ukombozi wa nchi hii, ndio huyu ndio adui yao, kwa sababu huyu anaendelea kuwatoa madarakani. Kwa hiyo sisi, kwa nini tusimlinde huyu mpya? Kwa sababu hata adui anamshambulia huyu. Makamanda, kazi hii ni ngumu. Kuna watu jela hawaijui. Mimi mwaka jana Novemba nilikuwa jela Oktoba. Kule aliko Lissu kuna watu wanajua yuko picnic hao hotelini. Kule vyoo havina mlango, ni mtu mzima unajisaidia pale uani wazi, vitoto wadogo wanakuona.
Na jela unayoenda ina watoto wa miaka 14, 16, 17. Ukienda chooni wanakuona mzazi wao unajisaidia. Kuzuri huko. Mtu kama Mheshimiwa Lissu hawezi kukaa kwenye choo cha kuchuchumaa. Jela atajua mwenyewe anakaja kwenye kile choo. Hakuna mtu anampelekea choo cha kujenga. Unaacha nyumba yako na vitanda kifahari, ukienda jela unalala kwenye kigodoro cha futi 4 kimoja kwenye baridi, na ndani ana mifupa na risasi moja.
Asante Mheshimiwa Boni. Asante Mheshimiwa Boni.
Tafsiri yake kwamba ndugu yetu kiongozi wetu mpya ndo adui wa CCM. Sisi majenerali tumeapa kulinda dhumuni, tutawalinda viongozi wetu, tuko pamoja mpaka CCM ondoke madarakani. Kunja ngumi tuagane, peoples. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki Arusha.